Mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanafurahisha. Na pale unapopata penzi la kweli, nafsi yako huwa na amani. Na unapopata penzi la misukosuko, basi nafsi yako husinyaa. Na pale mpendwa wako anapoondoka katika huu uso wa dunia, basi anakuachia maumivu ya milele. Na hichi ndicho kinachomtokea aliyewahi kuwa mke wa Agustino Lyatonga Mrema, wengi tunamfahamu kama Doreen Mrs. Mrema. Ameumia sana kuondokewa na mume wake. Hii ni ndoa ambayo watu wengi tuliiona kama ndoa ya maajabu hivi, kutokana na umri wa Doreen na umri wa Mrema tuliona kama haiwezekani, lakini iliwezekana. Ndoa ilifungwa na walifurahia ndoa yao ndani ya muda mchache kabla Lyatonga Mrema hajatoa pumzi ya mwisho. Leo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Huyu ni Doreen Mrs. Mrema, anasema nimejinyima sana kuposti, lakini leo nimeshindwa. Siku, saa, dakika, miezi, na leo ni miaka 3 tangu utuache hapa duniani, mume wangu kipenzi. Natamani ungekuwepo, lakini sikuoni. Nakumisi na bado sijaacha kukulilia na kuombea, na nitaendelea kukuombea. Nilikupenda dunia ikashangaa, lakini siri yetu mimi na wewe ya kupendana Mungu wetu anaijua. Nakupenda na nitakupenda siku zote. Nimekusomea dua, nimekuombea misa, na bado sitaacha haya mpaka nitakapokufa na mimi. Naamini siku moja nitakuona tena, Tino wangu. Endelea kupumzika kwa amani, kipenzi changu Agustino Lyatonga Mrema. Dunia inakumisi sana na mkeo ninakumisi. Nimefanikiwa kutimiza moja kati ya ndoto zako ulizotamani. Natamani ungekuwepo kipenzi changu, ukaona matunda yako. Mungu endelea kunipa ujasiri. Amen. Hayo ni maneno ambayo ameandika aliyewahi kuwa mke wa Agustino Lyatonga Mrema, muasisi na aliyekuwa mwanasiasa machachari kupitia chama cha TLP, lakini pia aliwahi kushika nyadhifa za juu ndani ya nchi hii. Pole sana, pole sana Doreen. Mungu akutie nguvu katika kipindi chote ambacho unapitia. Hii ni Mass Media, like, comment na subscribe.
Mass Media, like, comment, share and subscribe.